Kweli TEMESA ina mambo ambayo imeyafanya mpaka sasa. Viko vivuko ambavyo kweli ni kiungo cha nchi hizi za Afrika Mashariki. Ukichukulia kwa mfano kivuko cha Kigongo Busisi ni kiungo kikubwa sana tena cha biashara kati ya nchi ya Rwanda na hata Uganda. Lakini kule Rusumo kuna kivuko pia ambacho kipo kinafanya kazi, MV Ruvuma kinafanya kazi, ni moja ya viungo katika biashara ya Afrika Mashariki. Na kwa sababu Afrika Mashariki tuna share sana kwenye ziwa, mito ni michache. Kwa hivyo vivuko ambavyo viko kwenye ziwa ambavyo vinafanya kazi sasa hivi kwenye kanda ya ziwa kwa mfano, kwa namna fulani hata kama hakiko kwenye nani, lakini kinachangia, kwa sababu vivuko vingine vinakuwa ni feeder, vina feed vitu vya kiuchumi kuja kwenye vivuko vikubwa ambavyo vinakuja kubeba sasa. Mathalan dagaa zinakwenda mpaka Zaire, mpaka hata Rwanda, lakini zinapitia Kigongo Busisi na zinakwenda kupita kwenye mpaka wa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sisi TEMESA, japokuwa unaweza kuona huduma ziko kama yani unaona kama haiko moja kwa moja, lakini kiundani vivuko vinachangia kwa hali na mali sana katika biashara ya Afrika Mashariki. Chukulia mathalan mafuta ya matenka ya mafuta yanapeleka mafuta mpaka Rwanda, lakini kuna magari transit goods zinapita kwenye kivuko tena in time, kwa tani kubwa, tani nyingi sana. Kwa hiyo na imani kwamba vivuko vinavyosimamiwa na serikali ambavyo viko vinaendeshwa na TEMESA vinachangia katika hali hiyo, na ni muhimu sana. Asante.
Zaidi ya sita hazijavuka. Ukienda pale ni kelele, kila mtu analalamika, na walikuwa wanalalamika kwa haki, kwa sababu wanategemea serikali yao ndio ifanye kazi ya kuwapa huduma. Wao wanatakiwa kulipa kodi tu. Na mimi niseme Watanzania na haswa mkoa wa Mwanza ambao sisi tunajinasibu kama kitovu cha uchumi cha maziwa makuu, kwa miundombinu hii serikali inayoendeleza ndio inazidi kuthibitisha kwamba Mwanza ndio hub.
Serikali ya kubarwa.